Ndugu zangu, nikamsikia kiongozi mmoja akawa anazungumza hivi majuzi akasema, hakuna nchi yoyote ambayo imeshawahi kupigwa mnada. Hakuna nchi yote ishawahi kuuzwa, nchi yote ishawahi kununuliwa. Niseme tu kwamba hakuwa anazungumza ukweli. Ni nafikiri either hakufanya utafiti mzuri. Kama alikuwa na Google, hakugoogle vizuri. Sio mnasema Google au Google, basi mnajua wenyewe. Lakini niende haraka haraka kwa sababu na muda mchache, mambo mengi ya kuzungumza. Nikupe baadhi ya nchi ambazo zilishawahi kununuliwa. Ziko nyingi tu, ziko zaidi ya 20 40 huko, ziko nyingi sana. Ukisema hakuna, inaonyesha tu kwamba uwezo wako wa kutumia maktaba sio mzuri sana. Kwa hiyo tuangalie baadhi ya nchi na baadaye nitakupa mpaka bei baadhi ya nchi hizo na lini zilinunuliwa, alafu niondoke hapo. Alafu nikutie moyo, jaribu kufuatilia mambo vizuri, kwa sababu unaweza ukapotosha ikawa sio safi. Nchi kama Estonia, Livonia, nimeandika hapa Estonia, Livonia, Ingria, South East Finland. Hizi zilinunuliwa na Warusi kutoka kwa Msweden. Wasweden walikuwa wanamiliki hizi nchi, lakini Mrusi akazinunua. Iko clear. Ni ukweli wa kihistoria. Ni kama nikikwambia Mheshimiwa Sokoine aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Usianze kupiga bao na kutafuta ramli. Nimekuambia ukweli wa kihistoria. Okay, kwa hiyo kuna hii nchi ingine inaitwa Louisiana Territory. Louisiana ilikuwa ni territory hii ambayo ilikuwa chini ya Mfaransa. Na Mfaransa akaiuza kwa Mwamerika. Na ni nchi kubwa. Louisiana Territory ni kubwa kama mara mbili na kitu. Yaani Tanzania ile ukiichukua mara mbili na kitu ndio unapata Louisiana. Sasa ilikuwa chini ya Mfaransa, alafu Mfaransa akaiuza. Na wakati wanaiuza palikuwa na vita kuu ile ya Ufaransa, Waingereza na Ufaransa wanapambana kule, wanagombania gombania makoloni. Kama vile palikuwa na koloni la Haiti kule, koloni hilo la Louisiana na mengine yako mengi. Lakini sasa palikuwa na mfalme mmoja Napoleon Bonaparte, akaona kabisa atashindwa vita, na kwa hiyo akachagua kuuza Louisiana. Akaongea na Mwamerika, Mwamerika akachukua ile nchi. Louisiana kubwa, nitakupa baadaye ukubwa wake katika kilomita za mraba. Kwa hiyo ilikuwa chini ya Mfaransa, lakini ikanunuliwa na Mwamerika. Yani Tanzania mara mbili na kitu. Sasa hiyo sio nchi hiyo, mara mbili na kitu. Ukiangalia nchi kama vile kama Florida. Florida ilikuwa chini ya Florida Territory, ilikuwa chini ya Spain. Wale wa Spanish wale walikuwa ndio wanamiliki Florida. Unasikia bwana? Na baadaye Mwamerika kanunua. Ndio maana ukienda Florida pale Spanish pale, Hispaniola kiko juu sana pale, juu sana. Mimi sikijui kile bwana. Unaona? Nimetembelea tembelea kule, nimetembelea maeneo kama vile nimeenda Orlando pale na familia kwenye mapumziko wakati fulani. Kuna hoteli moja nzuri sana pale. Kubwa, ziko nyingi, lakini kuna moja nzuri. Alafu Pensacola nikaenda kwa ajili ya huduma, baadaye tukateremka, tumetoka Afrika tukateremkia pale Miami, jiji kubwa sana lile. Kubwa Miami kubwa sana. Baadaye nikaenda kihuduma maeneo ya West Palm Beach. West Palm Beach kule ndo kuta kuna ile minazi minazi ile utafikiri uko Dar es Salaam, Tanga ile, Bagamoyo kule, Zanzibar. West Palm Beach, beach yani zile za kweli, za kweli. Tembelea asubuhi kule. Kwa hiyo nilikwenda kule. Kwa hiyo sasa nasema kwamba najua hiyo maeneo, lakini nasema Florida yote ilikuwa chini ya Spain na ikawa imechukuliwa na Mwamerika. Unaona? Mnada. Sasa kuna miji, kuna nyingine, state zingine kama mfano California, Nevada, kuna Utah, Arizona, New Mexico. Ilikuwa chini ya Mexico, iko zinamilikiwa, yani ni sehemu ya Mexico. Unaelewa bwana? Sehemu ya Mexico, lakini zilipigwa mnada. Nafikiri kwa 10 million wakati huo. Milioni kama 10 za dola. Mexico ikabidi aachie. Pale pana husiana mambo ya vita vita pale, vilikopa vita vita, lakini baadaye pakawa pana madeni, Mexico anadaiwa na Amerika, kwa hiyo baadaye ikapigwa mnada, alafu ndo zikachukuliwa hizo. Unasikia inavyoenda hiyo. Kwa hiyo nchi inaweza ikanunuliwa, na baadaye nitakwambia wanavyofanya. Ukienda kule vile nchi kama vile Alaska, Alaska ilinunuliwa, ilikuwa chini ya Mrusi, ikanunuliwa na Mwamerika. Nikupe haraka haraka hapa uone ukubwa. Louisiana hiyo ilinunuliwa lini? Ilinunuliwa mwaka 1803. Kutoka mikono ya Mfaransa. Ukubwa wa kilomita za mraba milioni 2.
Nasikia 144,476, milioni 2 kilomita za mraba. Sisi Tanzania kule tuna kilomita za mraba kama milioni ziko 940 na kitu hapo kilomita za mraba. 940 na kitu elfu kilomita za mraba. Lakini hawa milioni 2, 144,476 square kilometers. Kubwa sana hiyo, mara mbili na ushee. Tanzania hapo inaingia mara mbili na ushee. Ikanunuliwa na Mwamerika. Na hapo ndipo sasa Marekani ikapata eneo kubwa sana. Wewe ukisoma historia ya Amerika wanashukuru kwa maamuzi yale, na walinunua kwa dola kati ya dola 15,000. Sasa zilikuwaje zile dola 15,000? Hiyo Louisiana Territory, ngoja nikupe ilivyokwenda. Maana inatia raha, inatia raha walivyonunua. Unasikia walivyonunua, walinunua ile kwanza ardhi yenyewe, ardhi walinunua kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 11, 11,250,000 dola. Sasa hiyo ilikuwa lini? Mwaka 1803. Hela nyingi. Sasa wakanunua ile ardhi, lakini sasa mle ndani palikuwa na watu. Alafu wale watu si walikuwa ni watu ambao Wafaransa, kwa sababu si ile ilikuwa koloni la Wafaransa, territory ya Kifaransa, kwa hiyo wanaongea Kifaransa. Mpaka hivi leo ukienda Louisiana kuna Kifaransa, kuna watu kama 200,000 wanasema wanaongea Kifaransa katika hiyo state. Sasa kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kimekubalika, Amerika akamwambia Mfaransa, bana, hawa watu sasa sisi tunataka tuwabadilishe wasio Wafaransa. Mfaransa akasema hamna tatizo, ukitukatia sisi tu, wewe sisi tukatie tu. Akasema nitawakatia. Kwa hiyo Amerika akamlipa Mfaransa kipindi hicho dola 370,000, 300,000, 3,750,000, 3.75. Unasikia? Yaani hiyo milioni 3,750,000 ya dola. Kwa jumla dola milioni 15. Kwa hiyo sasa wale wa Louisiana mle ndani, si walikuwa Wafaransa, wakabadilika wale, wakawa sasa wa Amerika. Yaani kama vile tuseme Kenya inunuliwe, si ndio? Mungu aepushe, lakini natoa mfano. Kenya inunuliwe na watu wa Cambodia. Kwa hiyo wale wa Kikuyu wote, wale Wajaruo wote wanabadilika wale, sio wa Kenya tena wale, wanakuwa wa Cambodia. Kama Tanzania tumenunuliwa na Mchina, nasikia ndio tunakuwa wa China. Ndio inavyoenda. Sasa ndivyo ilivyokwenda kule wapi? Kule Louisiana. Kwa hiyo wakanunua ardhi, wakanunua na uraia wa watu. Kwa hiyo watu wakabadilika uraia, wakawa raia wa nchi ambayo imewanunua. Unasema hakuna kupiga mnada. Wanapiga mnada nchi mpaka utaifa wako unapotea. Usinishangae na kufumbua macho hapo. Enyewe tunakwenda nchi, ziko nchi nyingi. Kwa mfano unakwenda, nimezungumzia ile Florida mwaka 1819 kutoka Spain, kilomita za mraba 186,700 na ngapi, 740 kwa bei kwa milioni 5, wakamaliza pale. Oregon Territory ilikuwa chini ya Mwingereza, Great Britain pale mwaka 1846, kilomita za mraba pale, kilomita za mraba 742,137. Bei hawakuweka pale, walipigwa bei kiasi gani hawakusema. Ukienda Alaska ilikuwa chini ya Mrusi, Alaska ile chini ya Mrusi, eneo kubwa ni maji lakini kwa hiyo chini ya Mrusi, lakini Mwamerika akanunua mwaka 1867 kwa kiasi gani? Dola milioni 7,200,000. Ukubwa 1,530,683 kilomita za mraba. Sina muda wa kuendelea sana, lakini nataka nikwambie kwamba unaposema kwamba nchi hainunuliwi, hapana, hapana, inakuwa haijakaa vizuri. Kuna nchi zaidi ya 20, 20, zaidi ya 40 nafikiri. Nchi zimenunuliwa, zingine zilikuwa zinadaiwa zikanunuliwa, ikapigwa bei. Pigwa bei. Nchi ikaondoka na watu wakanunuliwa, wakabadilika, wakabadilika. Alafu uzuri iko hivi. Ukinunuliwa na nchi yenye nguvu zaidi kuliko, kwa sababu nchi inayokununua lazima iwe na nguvu zaidi ya mambo yote, uchumi, kila kitu, yani kila kitu. Kwa hiyo kile ambacho kinatokea ni kwamba wanapochukua ile nchi, wanaleta vitu vyao katika nchi yao. Unakuta kama elimu yako ilikuwa iko chini inapanda, uchumi chini unapanda, mlikuwa mnavaa ovyo ovyo mnapanda, vyakula havieleweki kwa shako nyingi mnabadilika. Yaani kila kitu, kama jeshi lilikuwa pengine halina nguvu sana linapata nguvu. Yaani kila kitu ambacho ile nchi iliyowanunueni unasikia inaleta katika nchi yenu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa mfano huku kule Marekani nchi kama vile hii California, Nevada, Utah, Arizona, New Mexico, zote zilikuwa Mexico. Zote zilikuwa Mexico zote.
Nasikia? Lakini leo nataka nikwambie hakuna mtu wa California anatamani kwenda kukaa Mexico, isipokuwa wale wa Mexico wanataka kuja California. Kwa sababu gani? Kwa sababu Amerika si ndio ilinunua haya ma state. Kwa hiyo yakaboresha, yamekuwa mazuri sana kuliko kule ambako yalikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo unaposema kwamba hakuna nchi ambayo imepigwa mnada, unakuwa haututendei haki katika masuala ya maarifa. Nami nasema kila siku ya kwamba ukikataa kujifunza utakuwa funza, na ukikataa chuo utakuwa choo. Mzee Fumbua Macho hapa. Agaya.